We mwanaume gani usiokuwa na haya? Toka.
Nini? Sasa leo mimi nataka niwafumueni washenzi nyie.
Mchenzi nini wewe mwanamume usiokuwa na haya?
Mbwa wewe.
Mwanamume gani kama unamuona mwanamume gani kapiga mwanamke? Eh?
Sasa ndo mimi. Kinachofanya muje pale kipi? Nyie hamuna wanaume nyinyi? Mbwa wewe.
Mwenyewe
Mwangalie macho yake alivyokupa mekundu.
unata haya eti wivu.
Kudadadeki. Nini?
Yaani wewe subiri. Yaani usijione umewini, subiri. Yaani kwa hicho, yaani wewe sio kwamba nakuogopa, mimi sikuogopi.
Mshenzi nini? Mimi nakwambia vipi nyie mmekanyaga na nitafumueni hapa nyie mnajua.
Na hakuna kumfumua namna atakaye kuogopa wewe mwanamume usiokuwa na haya.
Mshenzi nyinyi.
Mshenzi mwenyewe.
Mwenyewe.
Mbona waoga?
Waga nini?
Tu nani akuogope
Kudadadeki.
Sasa kuna mtu anayekuogopa wewe?
wewe? Atakuogopa mkeo.
Hakuna atakaye kuogopa.
Vipanga nyinyi.
Mwenyewe.
Mwenyewe.
Hao.
Toka hapa.
Na ningekupa na mawe nyinyi.
Lakini si mawe tuyaoni. Afu yani nakwambiaje, subiri. Yaani ulichonifanyia utalipa.
Wakumfanyia hivyo.
Utalipa.
Mbwa nyie.
Nakwambiaje wakumfanyia hivyo mkeo?
Mungesimama.
Wakumfanyia hivyo mkeo lakini sio sisi. Tuone hivi hivi.
Waangalie kwanza.
Toka hapa.
Vijisukafiri hivyo.
Yaani wewe subiri.
Ewe.
Mimi utalipa nakwambia.
Vikalio kanjugu mawe.
Kwenda huko.
Wewe sio jaribu lakini utaona nitakuonyesha.
Makalio yote yameenda kushoto.
Mwenyewe.
Hao.
Kwenda huko.
Visogo hivyo. Shepu hamuna kama wa vijusi. Kenge wewe. Fungwa nyie.
Odi.
Karibu.
Hivi we dada, mdogo wako ana akili kweli? Eh? Mtu mwenye akili timamu afu ni mwanamume, anaweza kusimama na watoto wa kike vichochoroni afu akaanza kuwapiga vibao. Naongea na wewe dada mtu. Hivi
Yaani sio hivyo, sio hivyo tu. Yaani subiri tu nikueleweshe. Nimekutana na ndugu yako huko, sijamfanya kitu, sijamwambia chochote, kaanza kunibimbeleza barabarani tena mbele za watu ananitia aibu, kanipiga, kaniumiza. Sijui nimemfanya nini. Yaani nimekuja hapa na machungu, yaani ndugu yako nitakachomfanyia. Subiri.
Ashum sasa angemvunja bega, ungefanya nini wewe? Ungenyamaza kimya ulivyonyamaza hivyo? Mmemlea kweli?
Samahani. Unajua kinachonifanya hapa sio kwamba mimi nafurahia hayo mambo mnayoniambia, hapana. Ila nahisi kama mmenijumuisha kwenye huo ugomvi huko. Kwa sababu haiwezekani mmefika yani kwenye nyumba ya mtu hata salamu hamna.
Yaani sio kwamba tumekudharau. Yaani kwa hilo tu naomba utusamehe. Sisi hatujakudharau kwa sababu tumetoka huko na ghadhabu zetu, ndio maana tumeshindwa kukusalimia. Mimi naomba tu tusamehe kwa sababu tumetoka huko na mahasira yetu.
Kingine mwenye dada naomba unisamehe kwa sababu mimi shoga yangu, si unaelewa tena ni shoga yangu haswa. Alafu anaponibimbizia pale, angevunja bega, eh? Shikamoo.
Basi sawa, haina shida. Labda niwaambie poleni sana. Lakini ni ndugu yangu yupi? Maana nina wadogo wawili.
Hivi ndugu yako mwenye matukio ya ajabu mshenzi mshenzi hapa ni nani kama sio Moyo?
Si ndio yule muuza matembele, mchisha majani ya kunde. Wewe umjui? Dada, vitu vingine unachukulia simple wakati vitu anavyovifanya. Akiambiwa naona vitu anaona kama anaonewa, anaanza kuwavizia na yake barabarani.
Tufanye sawa, niwaeleweni. Naomba mnisamehe na mumsamehe mdogo wangu pia. Mimi nitafuatilia kila kitu na nitamwambia ukweli wake. Na ikiwezekana atawatafuta na atawaomba msamaha.
Yaani hapo ndo umeongea. Na sio tu msamaha, subiri. Sio tu msamaha. Wewe unajua yule pale ndugu yako akija hapa utaongea sijui umefanya nini. Yaani utaongea kiwepesi wepesi. Sasa mimi nimekuja kutoa taarifa hapa. Nikimkojea wewe kwa akifanyia kitu kibaya msije mkaona mbaya.
Sasa msifikie huko.
Tutakuja kumkanda kweli asichukulie poa. Mtoto kauta, mtoto kauta.
Mtoto kautaka, yaani ataupata.
Tena mwambie asirudie, maana atakachomfanya hapo juu.
Hamna shida.
Eji, samani njoo. Maana najua hapo kuna jua, njoo hapa kivulini. Maana na jambo ambalo linanitatiza sana.
Wewe naye ushaanza hivyo.
Kwema lakini.
Kwema, habari?
Safi. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani tena?
Kwamba huyo mtu wako ameniuzi vya kutosha sana. Sawa, huyo mchumba wako. Mimi ni mdogo wangu. Cha kushangaza katembea na shemeji yake ambaye ni mke wangu mimi. Sasa kama kaweza kutembea na shemeji yake, atatembea paka na mama, atatembea paka na mama mkwe wake yule. Yule sio mtu. Na mguu ulikuwa unamtafuta yeye. Sasa mwambie, mwana kulitaka mwana kulitafuta. Garapu garapuse, garapuse garapu. Kuheshimu tunaheshimiana, ila kujuana kufahamiana isiwe shida.
Hivi shemeji, una uhakika nayo unayazungumza? Yaani mpenzi wangu mimi akatembee na mke wako wewe kwa kipi alichokuwa nacho?
Wewe nisikilize. Sasa usianze kumlani mke wangu. Umeelewa? Wewe mimi nakwambia hivyo kwamba yule sio mwanamume. Kama anaweza, narudia tena, kama anaweza kutembea na shemeji yake mke wangu mimi, hata na nyinyi watoto wa Kitanga mlivyokopa watoto wa Kipemba, eh? Dada zako akija pata shida kutembea nao, mara kutoka na shemeji yako, mara kutoka na dada yako huyu. Kuwa makini.
Shemeji tafadhali. Yaani kama unanitaka usizunguke zunguke sana. Yaani wewe inabidi ufunguke tu.
Nifungue kwa lipi?
Lakini sio kumsingizia mpenzi wangu maneno ya uongo. Wenyewe tunapendana.
Nisikilize nikwambie, wewe hujui. Na yule sio mwanaume. Na nikimkamata mwambie mwana kulitaka mwana kulitafuta. Na nikimkuta popote, mimi yule mke wangu, mimi mke wangu bwana naenda kununulia mazagazaga na mletea ndani. Naenda kuteka maji mie na kuna nazi kwa kuwa nampenda. Lakini yeye yote ndio kaja kufanya yeye kitonga. Sawa? Mimi roho inaniuma. Mimi naondoka. Yaani nakupanga tu kwamba yule sio mume, yule mbwa, yule fungo. Atembee na shemeji yake. Eh?
Basi wewe nenda, mimi ushanivuruga bwana.
Haya, wewe na wewe nenda, ila ishi katika akili yako. Ndoa wewe huna. Mimi nakuambia kabisa wewe pale huna mume. Yaani kamwambie nimekutana na kakako kaniambia hivi, yule sio mtu mzuri. Basi nielewe kama mkaambizane.
Kuna kitu nahitaji kukuuliza.
Sawa, niulize kitu gani?
Hivi wewe na shemeji yako mna mahusiano gani? Yaani ukiacha nje ya mahusiano ya ushemeji.
Shemeji yangu yupi?
Mke wa kakaako.
Hamna chochote, yule ni shemeji yangu.
Nimekutana na kakaako. Ananilalamikia sana kwamba wewe unatembea na mke wake. Wewe ndio.
Mimi nikatembea na shemeji yangu? Nino, utakuwa unanikosea sana. Afu tambua mimi na akili timamu. Mimi huwaga natumia akili na sio akili kunitumia. Si umenielewa? Mimi siwezi kufanya hivyo vitu. Mimi nikatembea na shemeji yangu kweli?
Ina maana kakako amechanganyikiwa? Kakako amechanganyikiwa Kisumu? Tena anakutafuta kwa hali na mali. Kaniagiza hivi popote atakapokuona, ama zako ama zake.
Mimi siwezi kufanya ujinga. Na dalili zinaonyesha kwamba tayari washakushika masikio, washakushika akili. Sawa? Kuanza kukwambia mambo ambayo ya kijingajinga sio fanana. Mimi siwezi kufanya hivyo vitu. Nawezaje kutembea shemeji yangu?
Pia unavyoniona, yani popote utakaponiona nichukulie kama dada yako na sio mpenzi wako tena. Kwa heri. Niache.
Hii ni kazi yako mke wangu. Ni kazi yako kesho kama natoka niko vizuri, sawa? Mpendeza. Hicho ndio kusaidia mke wangu. Bye. Bye. Ubaki salama mke wangu.
Unajua nimekuja kwako na kitu kimoja kikubwa sana ambacho kimenifanya nitoke nyumbani kwangu na nikufuate.
Kitu gani?
Hivi unajua kuna watu wanapata mateso sana katika ndoa zao,
Ina maana hata wewe katika ndoa yako unateseka kiasi hicho?
na ndio maana nipo hapa. Ndoa yangu mimi ina matatizo sana. Ndoa yangu mimi haina amani. Ndoa yangu mimi kila siku ni kulia. Lakini kuna kitu nimekiona cha tofauti kwako.
Kitu cha tofauti? Kitu gani?
Nimeona unapendana sana na mumeo.
Ni kweli tunapendana sana.
Nahitaji unielekeze ni njia gani ambayo umetumia mpaka mkafikia hatua mnaishi kwa amani, mnaishi kwa upendo kama huu ambao mpo nao. Mimi ni mtu wa kulia kila siku. Ananidhalilisha sana. Ananifanyia vitu vya ajabu kiasi kwamba yaani mpaka kuonana tu hivi na majirani zangu najisikia aibu. Mimi sio mtu wa kwenda popote. Mimi nikae tu nyumbani. Kuliko yote, hata ndugu zangu wakija hapendi.
Mwanangu, unajua mimi mpaka nimeshachoka sasa.
Ishakuwa saa 8 sasa.
Huyu jamaa jao.
Jamaa yaani ni miayusho. Mimi kwambia twende kwake. Oh, sisi tumsubiri baba kwake jao. Twende kwake. Maisha gani sasa tunakaa tunamsubiri mtu mmoja mpaka muda huu?
Oya, tatizo jamaa na mambo mengi yule, anazingua yule.
Twende kwake bwana. Ah. Twende kwake bwana. Asiletee dharau, twende kwake.
Aha, bora tulivyokuona.
Vipi kwani?
Bora ulivyofika. Tulikusubiri sana.
Unaboa sana mwanangu.
Naboa kuhusu nini sasa? Sisi tunaambizana.
Unguli kwako, tunakuja kwako.
Kwanza mmenikosea sana. Twende kwake. Unataka uende wapi?
Kwako.
Mipango wewe na mimi tulipanga wapi?
Hapa.
Haya nyumbani kwangu. Ina maana kwamba nikishaondoka nyie mnaenda kwamba najua ili mwende pale mkaongee na mke wangu, si ndio?
Nilikwambia jamaa huyu ana wivu.
Ah, sio wivu.
Hatuna hizo mambo sisi.
Sio hivyo. Sikilizeni niwaambie vijana, mimi najua kila kitu, mimi najua kila kitu. Kwa nini msinisubiri hapa?
Umeanza kuwa wewe blue.
Mbona una wivu wa kishenzi?
Wewe usiniambie wivu wa kishenzi. Mimi najua yule mtoto mali ng'ombe 50, mtoto akisukuma yule.
Ng'ombe ya msingi ndugu yangu umepigwa mwanamke atakuwa yule. Tuongea habari za yala bwana blaza bwana.
Sawa, mimi sitaki. Mambo kuja kwangu sitaki.
Ah, acha mambo yako bwana.
Tunavunjana heshima.
Nimesikia tu hata kakaangu akija ananikagua kweli. Yaani najikuta naumia sana.
Unajua ni kitu rahisi sana
Rahisi.
ambacho wewe unatakiwa kufanya. Jinsi ulivyonielezea tu inaonekana kuna mmoja wapo ana changamoto. Kwa hiyo cha kufanya wewe kama wewe mwanamke, na sio wewe tu, hata mume wako, ila wewe ni zaidi, jitahidi kumsikiliza mume wako, kumshirikisha chochote mume wako, kwa sababu ukifanya hivyo vyote na yeye pia atafanya hivyo, hata shindwa kufanya, kwa sababu ndo maisha ya ndoa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa, kama umenielewa.
Pia nashukuru kwa ushauri ambao umenipatia.
Sawa
Ila pia ningeomba niondoke na nikakae chini ili nifikirie. Pia nitaufanyia kazi ushauri wako.
sawa.
Sawa.
Haya, karibu. Kuwa makini.
Yule mke.
Unajikuta na mke mzuri kuliko wengine, sio?
Wewe unaye? Ndio maana mioyo yenu haiumi kuhusu wanawake. Mimi najua faida ya mwanamke. Washenzi nini?
Kwangu mbona unakuja?
Mimi nakwambia vipi? Yaani kuanzia sasa hivi yani wote nataka kuja pale mimi nachinja. Naambieni kweli. Mipango tunaongelea kwa nini mwende nyumbani inawahusu? Oya, nakwambia hivi.
Oya, tumefika huko tena.
Mimi nitakaye mkuta wala
Hatuishi hivyo blaza.
Mtakuja niwaambieni washenzi nini?
Wivu gani huo?
Nyumbani mnakuja kwangu.
Wivu gani huo?
Oe.
Oya, ondoka zako.
Ah.
Oya.
Ah, wivu wa kishamba bwana ule bwana.
Oya, sikiliza nikwambie, kama vipi tuachane naye.
Ah.
Mimi nishakuelekeza tangu kitambo. Huyu jau. Ah.
Anatafuta lawama tu. Sikia.
Waka vitu jichenge, huyu ashakuwa jau.
Tuingie tukamwangalie mtu mwingine kule.
Ah.
Oh, mume wangu, maji yako haya hapa. Sasa mume wangu, wala lazima nitaka nikwambie, kuna mdada hapa anakaa hapa nyuma hapa, mume wake alisema muuza mboga mboga, mume wake muuza mboga mboga.
Ah, huyu jamaa hapa nyuma. Namfahamu na mkewe pia namfahamu.
Basi yule mume wangu alikuja hapa akaanza kunilalamikia kuhusu ndoa yake.
Angalia mke wangu, usije ukaniwivu unamsumbua. Anaona hivi tunavyopendana, tunavyoishi maisha yetu ya amani ya furaha. Ukawivu unamsumbua, anakuja hapa anakuambia analalamika, sijui anateseka kwenye ndoa yake, kumbe ni wivu.
Yaani mume wangu shida, unajua nini shida? Mume wake yaani ana wivu sana. Kwa hiyo anavyotuona sisi tunavyoishi, tuna furaha, tunapendana. Kwa hiyo inamuuma.
Yale yale. Umeona sasa? Ngoja nikwambie. Kwa hiyo hivi tunavyopendana hivi, tunavyoishi maisha yetu, ina maana yeye anaumia.
Anaumia. Sasa unajua tena.
Kwa hiyo na wewe alivyokuja kukulalamikia kwa sababu mwanamke mwenzio, basi na wewe unaanza kuumia.
Ndio. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisaidie kitu mume wangu. Wewe hapo umfuate yule mwanaume yule. Uongee naye basi. Nafikiri mwenyewe unaelewa.
Mke wangu, hilo ondoa shaka. Yaani hilo mimi sio kuniomba, hilo unanituma. Kwa jinsi ninavyokupenda mke wangu, tunavyoishi kwa furaha humu ndani kwenye maisha yetu, furaha yako ndio furaha yangu mimi.
Ndio.
Sikiliza mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Yule jamaa mimi namfahamu vizuri. Tena inasitoshe na familia yake pia yote naifahamu.
Ndio.
Nitatafuta familia yake. Tena kuna blaza yake mmoja huwa anapiga naye story sana. Umeona bwana? Kwa hiyo nitamtafuta yule blaza tena, ikiwezekana hata yeye mwenyewe kama atawepo. Nitajaribu kumuelezea jinsi gani maisha ya ndoa yanavyokwenda. Umeona bwana? Kwa sababu nyinyi bwana mko kwa ajili yetu. Mimi najua jinsi gani mnavyojisikia raha mkiwa mnapendwa. Sawa. Kwa hiyo usijali. Tena nimekumbuka hapa kuna issue moja kwa naenda kuiangalia hivi. Natoka hapa break ya kwanza kwa yule blaza yake. Naenda kuongea naye, nikishamaliza ndo naendelea na shughuli zangu.
Basi sawa.
Umenielewa?
Basi na yeye ndio hivyo. Kwa hiyo jichunge.
Usijali.
So unaenda huko unarudi hapa.
Umeanza huo. Huo sasa Haya.
Basi sawa mume wangu. Ah, wewe baki salama eh?
Haya, baki salama naye pia.
Ah, bye.
Haya, bye.
Ustazi, mimi nimekuja nina matatizo makubwa makubwa katika moyo wangu.
Naam, naam. Naam, naam.
Naomba msaada kutoka kwako.
Ndio.
Yule mdogo wangu ana matatizo ni makubwa mno. Mtihani wake mkubwa ni yule shemeji yangu. Shemeji hana gubu, shemeji mchoyo, yaani shemeji yupo yupo yupo, hana kila aina ya tabia mbaya unayojua wewe. Imefika kipindi mpaka sasa imekuwa kero katika ule mtaa wake. Kilicho ni kera kabisa, juzi nimeenda kwake, dada ameniita kisa swala hili hili kulijadili kuhusu yeye.
Naam. Naam. Ndio.
Mimi wa kutembea na dada yangu, yaani mimi wa kufanya lile tendo na dada yangu.
Ni kweli ni mtihani. Huo ni mtihani. Ila kikubwa ni kumlingania. Yule ukimlingania kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu anabadilika. Unajua wanandoa wanapokuwa ndani wawili, sawa, lazima atokee mmoja kwa anamkumbusha mwenzie ili awe anamlingania, kwa sababu hapa duniani hakuna aliyokuwa mkamilifu, sisi sote ni wakosefu.
Yaani yule umechukua dagaa aliyeoza umemweka ndani, kitakacho kukuta ni nini?
Shoga yangu, unajua mimi kuna kitu nataka nikwambie, ila nimeshindwa kuongelea kule ndani kwa sababu kuna wazazi. Si unajua kuna vitu unatakiwa uongee mbele ya wazazi na kuna vitu havihitaji kuongea mbele ya wazazi.
Ni kweli.
Kwa hiyo nilikuwa naomba tukae hapa ili nikuelezee.
Sawa, tukae.
Mister, shoga yangu, unajua mimi na matatizo makubwa sana katika ndoa yangu.
Matatizo? Matatizo gani tena?
Yaani mume wangu mimi sio mtu wa kuridhika, ni mkorofi, haridhiki hata kwenye haki yake ya ndoa. Kila unavyompa bado anaendelea kutaka, na unaposema umechoka unakuwa ni ukorofi mkubwa pale ndani.
Kwa hiyo shoga yangu, Wewe ukijiangalia hapo una kasoro gani mpaka unapitia matatizo yote haya? Yaani kwanza shepu unayo, cha kwanza. Sura unayo. Yaani una mvuto kila sehemu. Sasa kwa nini umng'ang'anie mwanaume ambaye yani hakupendi, hakujali, hakuthamini kwa lolote, hapendi ndugu, hapendi jamaa, hapendi rafiki? Eh?
Kwani tatizo ni jamaa na rafiki tu? Nikikwambia siku hiyo alikuja kakaangu nyumbani. Nimo. Amepishana na kakaangu mlangoni. Ananiambia akanikagua kana kwamba mimi natembea na kaka yangu.
Ni mtihani.
Yaani ule ni mtihani, mtihani, mtihani. Yaani sielewi hata nifanye nini.
Kikubwa ni uvumilivu. Unajua kikubwa ni uvumilivu. Midhali yeye mwanaume yuko design ile. Sawa, kikubwa nini? Inabidi afanye avumilie. Kikubwa endelea kumsihi yule binti avumilie, afu aendelee kumlingania. Sawa? Maana sisi binadamu tumeumbwa kwa nini? Kusahau bwana. Sifa ya kwanza binadamu kusahau. Kwa hiyo akiwa mwanamke kila siku anamlingania, mwisho siku anaweza kubadilika. Si unaelewa? Kuna kisa kimoja ya yule mtu ambaye aliua watu, alikuwa ameua watu 99. Umeona? Akabakiza mtu huyu mmoja kufikisha 100. Akatoka, akaenda kwa shekhe. Shehe bwana, mimi nimekuja. Bwana hapa nilipo shehe, mimi na madhambi nisha watu 99. Kamkuta shehe naye bwana akawa si akawa ana elimu ya kutosha. Akaambia bwana wewe kwa madhambi uliyofanya bwana huwezi kusamehewa kwa Mwenyezi Mungu hata kama ukitubia. Alivyoambiwa hivyo basi yule jamaa akaamua kumchinja naye shehe akamaliza kabisa. Lakini jamaa kuishia pale kwa sababu alikuwa anatafuta sada. Akuishia pale, akaenda kwa shehe mwingine, akaenda kwa shehe mwingine, akaenda kuongea na shehe mwingine, shehe mwingine akamwambia hamna shida, unaweza kusamehewa. Ama dhambi Mwenyezi Mungu anasamehe. Cha msingi nenda toka ile eneo uliofanya hayo maasi, nenda eneo lingine.
Huyo sio mwanaume kuishi naye. Dai talaka.
Talaka tena.
Ndiyo talaka. Dai talaka, rudi zako nyumbani. Wanaume wapo wengi. Yaani hapo ulipo kwa uzuri uliokuwa nao, ukisema uende stendi ufiki. Ushapata wanaume zaidi ya 10. Cha msingi dai talaka yako, rudi zako nyumbani. Wanaume wapo wengi. Huyo sio mwanaume, huyo muuaji, atakuua kabla ya siku zako. Achana naye, asikubabaishe.
Natamani kufanya hivyo Nima, lakini siku moja nilienda kwa mamangu nikamwelezea hilo jambo. Alinikataza na akaniambia, kwanza kudai talaka ni dhambi. Pili, nitawadhalilisha pale nyumbani wote kuonekana mimi nimeolewa nimerudi nyumbani. Kwa hiyo amenishauri nivumilie japokuwa mume wangu hataki ndugu, hataki rafiki, hataki mtoto akanyage pale nyumbani. Kwa hiyo yani nashindwa hata nifanyeje.
Sasa kwa hiyo kama kudai talaka dhambi, haya anayoyafanya huyo mumeo anapata thawabu na yeye anapata dhambi vile vile. Kwa hiyo dai talaka, rudi zako nyumbani. Kama dhambi yote mpate. Yaani sasa hivi hamna kulazimisha ndoa. Ukiona unateseka, dai talaka, ondoka zako. Yaani ingekuwa mimi ndo nafanywa hivyo shoga yangu, sasa hizi sipo.
Wewe tena.
Yaani kanifanyia asubuhi saa 1, mimi saa 2 anikuti. Nishabeba begi langu huyo nimeondoka. Achana naye, dai talaka yako, fanya maisha mengine.
Sawa, mimi nitafikiria. Ila niache kwanza niendelee kuvumilia kwa muda huu.
Yaani hakuna cha kufikiria. Dai talaka, ondoka kwenu. Achana naye, huyo hafai.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi kwenda nyumbani, maana akirudi huko mimi sipo. Utanikuta nimetiwa kwenye jeneza bure. Kwa heri bana.
Pole, ila ndo hayo yazingatia. Achana naye, huyo sio mwanaume.
Wewe naye.
Sawa? Ukatubie, utasamehewa. Kwa hiyo sisi si binadamu, hakuna mkamilifu hapa duniani. Sisi wote ni wakosefu. Kwa hiyo ukitubia unasamehewa. Kwa hiyo cha msingi ni kumwambia yule binti aendelee kumlingania mume wake, huende ikawa ni sada kwake yeye. Kikubwa yule binti azidi kumlingania mwenzie, huenda ikawa ni sada yake yeye kubadilika. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa. Tena nimekuelewa na nitalifanyia kazi hilo.
Basi kheri inshallah.
Mimi nashukuru.
Shukrani sana. Kikubwa uvumilivu.
Sawa.
Unajua kwamba kama nakufananisha hivi, mimi naitwa Moyo. Moyo Liagabile. Wewe kama Brian.
Wewe ni Moyo Liagabile?
Moyo Liagabile, ndo mimi hapa, ndo mimi.
I say.
Brian.
Ndio mimi Brian Jalas.
Bwana ndugu yangu, kwanza uko wapi? Maana toka shule ujue, toka shule.
Mimi kiukweli baada ya tulivyomaliza pale kidato cha 4 niliendelea na masomo. Na baada ya pale nilienda chuo Moshi.
Ndio.
Kwa hiyo nipo tunaendelea kupambana na maisha ndugu yangu. Kitambo sana. Vipi?
Mimi nipo, unajua mimi niko hapa Kisemvule na harakati zangu bwana. Mimi fundi ujenzi, maana nitakusaidia tofali, mara mtu kama anataka kuhama, mimi na toroli langu, maana yaani mradi maisha naenda.
Kama kawaida yako.
Lakini sasa mwanangu, unajua kwamba I say Brian, kwa ina maana sasa hivi mwana bwana, mimi nashukuru bwana, mimi nipo harakati zangu hivi hivi, maisha yenyewe ndo haya haya ujue. Alafu isitoshe nimeoa bwana. Karibu basi nyumbani ndugu yangu.
Sawa, hongera sana kwa hilo ndugu yangu. Hongera sana. Mimi nimejenga hapo bondeni huko anaita nini Utunge. Nimehamia sina hata miezi mitatu.
Upo Utunge? Napajua.
Ndio nimejenga kule ndugu yangu.
Basi mwanangu fresh bwana ndugu yangu. Basi karibu nyumbani basi twende mara moja nyumbani ndugu yangu.
Kiukweli bana, kwa leo nitakudanganya kwa sababu hapo unavyoniona ndo nimetoka nyumbani naelekea kazini, na kazi zetu hizi za serikali mwenyewe unajua kidogo changamoto.
Ndugu yangu bwana twende bwana. Wewe mimi nakujua ndugu yangu bwana. Unajua mimi nakumbuka vitu vingi toka shule ujue.
Nisikilize wewe, mimi nitajie namba yako, niandikie namba yako hapa.
Okay sawa.
Mimi naamini mimi nitakutafuta.
Okay sawa. Utanitafuta eh? Basi hapo haina shida mwanangu, wewe ndugu yangu mimi nakujua hata twende hata dakika mbili ndugu yangu.
Yaani mimi nitakutafuta weekend moja, nitakuja nitapafahamu nyumbani. Wewe ndugu yangu bwana.
Namba yangu hapa.
Nitakubepo mwisho 35.
Yaani sasa tano ukipiga tu fresh. Unajua basi poa, haina shida mwanangu.
Haya sawa.
Maisha umeyapatia ndugu yangu na mazingira fresh.
Mimi bwana nashukuru Mungu.
Au sio eh?
Nashukuru Mungu.
Basi sawa, haina shida. Tuko pamoja.
Basi poa.
Basi poa.
Acha mimi niwahi.
Basi poa, na mimi mwenyewe kupanda kama niko dukani hapo. Basi kwa wewe huko wapi sasa?
Mimi bwana, wewe na wewe tutawasiliana. Tutawasiliana wewe kama unaenda.
Basi haina shida. Mbona uko karibu sana? Kwani sikia sasa. Unaona huo mwembe? We kunja tu. Kuna nyosha. We, oya. Njoo. Ndugu yangu.
Vipi kaka?
Fresh karibu.
Shukrani bwana. Unajua shida umenichanganya kwenye ile nyumba ile ya bati ya kijani. Sasa mimi nikataka nishuke bondeni.
Ndio maana mimi niko kuelekeza, umeona huo mwembe. Sasa tukae ndani hapo.
Kumbe sio kwa kupotea. Nimechukua tu bure bodaboda. Bodaboda amenishusha pale kwa sababu ya michanga.
Maana kuna mchanga sana. Tukakae ndani.
Kwa sababu nimetembea hichi kipande. Acha kwanza nitulie hapa nje nishushe kidogo.
Okay, sawa. Mamtu, hebu leta kwanza visturi. Basi da mimi nashukuru sana.
So bodaboda kanishia pale juu kuna michanga michanga.
Aya, mzee na mchanga sana hivi. Hebu chapu chapu chapu. Basi si.
Ile sio mbali.
Sio
Ilikuwa ina kazi ya kuchukua pikipiki.
wala ina haja ndugu yangu. Lakini kwa kuwa si unajua ugeni. Karibu bwana.
Hapa ndo nyumbani.
Mwanangu hapa ndo nyumbani ndugu yangu. Kwa karibu sana.
Sawa sawa. Mimi labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Ndio.
Mimi nimeshapafahamu na wala sio kwa kupotea.
Okay.
Na hapa utanichoka.
Haina shida. Mamtu, hebu njoo. Basi karibu sana ndugu yangu.
Basi mimi nipo. Yaani nina mwezi wa 3 nimehamishwa kikazi hapa Kisemvule, ndani ya wilaya hii ya Mkuranga.
Okay, sawa.
Karibu.
Asante.
Ndugu yangu, huyu ndo mke wangu. Sawa? Wangu na niko naye. Huyu rafiki yangu ni kama ndugu. Darasa yetu hili mmoja tu. Kwa siku ukimwona anakuja hapa, yaani naomba umpokee huyu mwanangu.
Sawa, karibu.
Asante shemeji, mimi nimekaribia.
Okay, sawa. Sasa naomba kaendelee kufanya mambo.
Karibu sana.
Sawa?
Hamna shida.
Ah, sawa.
Shemeji, karibu nyumbani.
Asante shemeji.
Ndugu yangu.
Asante sana. Sasa na nadhani siku mbili tatu hizi inatakuwa na wewe uje kupajua kwangu pale nilipo.
Ndio. Hilo swala muhimu sana. Wewe mimi ndugu ujue. Kwa mimi kupajua kwako ni vizuri tu. Na wewe kama umekuja hivi unapafahamu vizuri sana. Unajua nakumbuka vitu vingi sana nilipokuwa nakumbuka shule. Unajua
Unajua kwa nini mimi nacheka? Nakumbuka zile tunafanya mtihani wa hesabu. Wewe bado kwenda kukusanya ukaanza kuchanachana na
niko nilichokifanya mule hakuna hapo. Unajua mimi nakumbuka kipindi unapigana nani na Beka. Baada ya kupigana kumeshinda nakata kuchukua fagio sasa. Katoa bwana.
Sasa ngoja nikupe historia ile ya Beka, mimi kumpiga Beka.
Ndio.
Unajua lile tatizo alilisababisha mzee Mlinja. Kwa sababu mzee Mlinja yeye ndo alimwambia Beka kuwa mimi nimeenda kwenye shamba la kina Yasini kwenda kuchukua nazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Beka kaja moja kwa moja, mzee Mlinja akaniambia, nikamwambia hapana, sio hivyo. Yasini naye anapita kutangaza, nikamwambia wewe, mimi siwezi kukubaliana naye.
Na kipindi kile hela mitihani tena.
Tunafanya mtihani.
Hela mitihani ndio.
Sasa ukaangalia mimi nadaiwa pesa mtihani. Sawa. Ndio nikajiuliza mzee Mlinja mimi kaniona wapi? Kwa hiyo nikamwambiaje? Beka, Yasin, twende kwa mzee Mlinja tukamuoje. Sengine kanifananisha yule ni mtu mzima sasa hivi. Yeye bado ana panic. Bana nilikuwa na hasira siku ile.
Najua lakini ulichuma wewe.
Hapana kaka.
Basi.
Ningekwambia bana.
Basi sawa.
Yaani kipindi kile nilikuwa mwizi, hapa sasa hivi nakamata wezi.
Bwana. Bwana.
Kaka mimi leo nimekuja kupafahamu.
Ndio.
Si mkaaji sana. Sana si mkaaji.
Sawa.
Ila nakuahidi mimi ipo siku nitakuja kushinda hapa asubuhi mpaka jioni. Mwambie tu kabisa shemeji.
Sasa kwa ina maana swala la kula.
Ah, hapana.
Mamtu.
Hapana.
Usipike, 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 anaondoka. Anaondoka jamaa. Basi wewe usipike, acha. Kwa mimi na vizuri bwana ndugu yangu. Basi.
Basi haina shida. Mimi hata kama ni wewe haupo nikija nikikutana na shemeji kwa vile kashanifahamu, haina shida.
Sawa sawa.
Basi sawa.
Sawa. Wewe baki tu namsindikiza. Haya wewe.
Shemeji. Kwaheri.
Haya basi wewe si nikwambia namsindikiza. Ha? Yaani wewe umesikia? Usijifanye msanii. Mimi sana naijua kabisa. Hivi kwa nini unashindwa yaani kumtimizia mume wako tu upate thawabu? Mpaka unatumia nguvu, unatumia kujiingiza kidole uonekane na umma. Sasa sikiza nikwambie. Nataka nikaoge.